Na washiriki katika mapambano dhidi ya Nasuri wanapendekeza kuwekwa kwa vitengo maalum vya kushughulikia wanaotibiwa hali hiyo, hasa katika hospitali za umma. Na kwa mujibu wa wadau hao, unyanyapaa ungali kikwazo kikubwa kwa wanawake wanaosumbuliwa na hali hii, hali inayowalazimu wengi kutotafuta matibabu. Lakini wanawake waliowahi kutibiwa hali hii wameazimia kubadilisha taswira hiyo kupitia simulizi zao za uimara na ushindi ili kuwahamasisha wenzao wanaoficha hali zao. Waathiriwa walisema haya wakiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Cheptais huko Bungoma katika hafla ya kuadhimisha siku kuu ya kupambana na Nasuri. Na mashirika tofauti yanawasaidia kutoa elimu ya umma ili kumaliza unyanyapaa katika jamii.
Mama wengi wanapata mimba mapema wakiwa wachanga, hiyo inachangia kwa sababu organs yao haijamachua, ni rahisi wapate fistula. Hali nyingine ambayo ilichangia fistula katika Cheptais, ambapo ilikuwa zamani kiasi kitambo, ilikuwa ni mambo ya FGM, female genital mutilation, ilikuwa inapraktisiwa.
Nilipata ujauzito nikiwa baada ya kumaliza shule. Ugonjwa huu ulinipatia kwa kweli sikukaa na raha. Nimekuwa nikisoma, baada ya shule nikaenda nikapelekwa kusoma, lakini kwa kweli sikuwa na raha yoyote. Weza kukubali na nikaweza kuja hospitali na nikaweza kupata matibabu.
We are focusing on, our preventive messaging focuses on issues around women, expectant women utilizing antenatal services, and we also putting emphasis on women delivering under a skilled birth attendant, really discouraging the communities from the issue, from them delivering with the help of traditional birth attendants, because we know what that means.